Ikiwa dunia inaadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, taasisi zisizo za kiserikali za Talia na Backbase kwa ufadhili wa Norwegian Church Aid NCA kwa kushirikiana na idara ya maendeleo ya ustawi wa jamii zimeendelea kutoa elimu kwa jamii mkoani Mtwara kwa kuendesha midahalo mbalimbali kwa wananchi juu ya kukithiri kwa ndoa na mimba za utotoni, hali inayosababisha kudidimiza ndoto za watoto. Midahalo hiyo imewakutanisha viongozi mbalimbali wa serikali, wananchi pamoja na viongozi wa dini na wadau, ikiwa ni lengo kubwa kutoa elimu namna ya kukomesha na kukabiliana na ukatili wa kijinsia. Kupitia midahalo hiyo imewapa nafasi wananchi na wadau kubainisha baadhi ya sababu mbalimbali zinazochangia kwa kiasi kikubwa kutokea kwa ndoa na mimba za utotoni.
Anamtenga mwanamama, anamwacha na watoto wawili watatu. Wale watoto anamwacha wakati wananyonya labda, au mwingine anasoma darasa la kwanza. Yule mtoto ataacha kunyonya na huyo wa la kwanza atamaliza mpaka la saba, anaishi na mama yake mzazi. Baba kama atabahatika kumnunulia daftari au peni, yeye hiyo ndio itakuwa huduma yake. Yaani hapo ndo amemhudumia vya kutosha na amemlea mtoto. Kwa hiyo kwa ufahamu wangu mimi, mtoto halelewi na baba na halelewi na mama peke yake. Ushirikiano wa wazazi wawili unahitajika.
Kwa bahati mbaya sana Mtwara, swala la familia sio swala muhimu. Ukifanya utafiti, kutana na wanafunzi wa shule ya msingi 20 mpaka 30 au wa sekondari, waulize ambao wanaishi na baba yao na mama yao. Katika 20 utakuta wawili. 18 wote hawaishi na baba na mama. Aidha anaishi na mama au anaishi na baba au anaishi na bibi. Kwa hiyo pale mtoto analindwaje, anajengwaje ili asipate mimba ya utotoni? Kwa sababu kazi ya mama ni kumjenga mtoto kwenye mapenzi na hisia, kazi ya baba ni kumjenga mtoto kwenye mambo ya utii. Kwa hiyo ukiwakosa wazazi wote wawili, maana yake umjengi mtoto ambaye atakuja kumiliki mazingira yake asipate ujauzito akiwa mdogo. Kwa hiyo nafikiri kama tuna shida namba moja kwa mkoa wa Mtwara ni masuala ya familia. Watoto hawaishi kwenye familia, wanaishi kwa mama, wanaishi kwa baba, wanaishi kwa bibi. Na ndio maana afande Recho alikuwa anasema kwenye Desemba hii ndio mimba zinaingia zaidi, kwa sababu watoto wanakuwa salama zaidi wakiwa shule kuliko wakiwa nyumbani.
Makungwi wanatuharibia watoto wetu. Makungwi wanatuharibia watoto wetu, na tunawaharibu watoto wenyewe kwa ajili ya tamaa ya pesa. Kama nilivyozungumza zamani, sisi wa Kiislamu, wasichana wa Kiislamu ilikuwa hatuchezi unyago wakati tuko wadogo, lakini sasa hivi mtoto wa miaka 4 tayari ameshacheza. Kwa ajili gani? Mzazi na mlezi ana vitabu vingi nje huko ili apate pesa kwa haraka. Hivyo mtoto mwenyewe jamani atang'ang'anikia, baba mimi naomba uniongee unyago. Inawezekana hiyo? Wewe mzazi na mlezi ndio unayesababisha hilo. Pia ukichukulia upande, ukienda kumchukua yule kungwi kama alivyozungumzia baba yule, na sisi kina mama tunafundishwa au watoto wanafundishwa tabia mbaya.
Baadhi ya wadau wameeleza njia mbalimbali zinazoweza kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Kwa hiyo wazazi wawe na muda wa kukaa na watoto wao, kuwafundisha maadili ni yapi, kuwafundisha ndoa sahihi ya kimungu ni ipi, na maisha sahihi ni yapi, na utii wao kwa Mungu ni upi. Nadhani hilo linaweza likasaidia kupunguza hizi ndoa za mapema pamoja na mimba za utotoni.
Tumrudie Mungu. Tumrudie Mungu na tujifunze, turudi katika zile maadili ambazo tamaduni zetu zinafundisha, lakini tamaduni zinazofundisha kwenye masuala pia ya dini, lakini pia turudi pia na tuongelee kwamba wazazi wetu sisi walivyotulea, walitulea nini? Walitulea katika kutokujali, sidhani. Walitulea katika kutokupenda, sidhani. Basi kila mtu kwa nafasi yake arudi katika nini? Katika ile misingi ambayo amelelewa au amejengewa nayo.
La kwanza ni kuendelea kutoa elimu, kwa sababu kwenye jamii yetu ambayo tunaihudumia wengi hawana elimu ya kujua ni aina ipi ya ukatili ambao wanakumbana nao. Lakini sababu ya pili ni azimio la pili Ni kuwaunganisha na huduma mbalimbali, yaani kuwapa rufaa wale wahanga. Tunaamini wahanga wa ukatili wa kijinsia wapo wengi, lakini wanakosa msaada na mtu wa kuwasaidia. Kwa hiyo tumeona kazi ya pili au azimio la pili ni kuhakikisha tunawalinki na huduma mbalimbali wahanga. Kwa mfano tunaweza tukawalinki na polisi dawati la jinsia, tunaweza tukawalinki na ustawi wa jamii, tunaweza tukawalinki na wadau mbalimbali ambao wanafanya jitihada zao za kutokomeza ukatili wa kijinsia. Lakini maazimio ya tatu, tumeona sababu kubwa zaidi ambayo changamoto kubwa zaidi kwa mkoa wa Mtwara ni mimba za utotoni. Kwa hiyo tumeona sasa sisi kama wadau tushirikiane kwa pamoja kuanzia ngazi ya huku chini, namaanisha wanafunzi shule ya msingi na shule ya sekondari, kwenda kutoa elimu, kwa sababu wengi hawana elimu lakini hawajui kwamba wanafanyiwa ukatili. Lakini mbaya zaidi hawajui namna ya kuripoti, kwa sababu watoto wengi wanafanyiwa ukatili. Kwa hiyo tumeweka maazimio ya kujikita zaidi kwenye mashule kwenda kuongea na wanafunzi na kuona namna gani ya kuwasaidia. Lakini azimio lingine, wadau wameazimia kwamba vipindi vya dini virudishwe kwenye mashule, kwa sababu hali inavyoonyesha vipindi vya dini kwenye mashule ni kama havipo, na kama vipo basi mahudhurio sio kama ambavyo ilikuwa zamani. Kwa hiyo viongozi wa dini kwa pamoja wameazimia kupitia madhehebu yao watajitahidi kuendelea kuimarisha vipindi vya dini, lakini pia na kuenda kufundisha, mbali na kufundisha masuala ya kimungu, lakini pia kuwafundisha wale watoto namna gani wanaweza kujikinga na ukatili wa kijinsia, lakini na namna gani wanaweza kuwasaidia wakasaidiana wao kwa wao kwa kule mashuleni, lakini pia na wakiwa majumbani. Lakini azimio jingine ambalo tumeliweka ni kuhakikisha wahanga wote ambao wanapatikana kutokana na ukatili wa kijinsia, wanaofanya ukatili wa kijinsia wanachukuliwa hatua, kwa sababu wengi wanakuwa wanajulikana. Leo hii ukienda kijijini ukiulizia nani amefanyia ukatili mtoto, kwa mfano masuala ya ulawiti, ni wanajulikana. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba wale wote ambao ni wahanga, basi serikali ichukue hatua kwa kutoa tu mfano wa baadhi ya wachache, ili mwisho wa siku tuweze kutokomeza huu ukatili ambao unaendelea kukithiri kwenye maeneo yetu.
Midahalo hiyo imeambatana na utoaji wa elimu na msaada wa kisheria na huduma za kiafya, ambapo kwa ujumla wake imekuwa na mafanikio makubwa kwa wananchi na wadau, kwani wamepata elimu ya kutosha na kufungua fikra zao. Mimi ni Rehema Mponda na hii ni Hello Media.